Mawakala wa meli humu nchini wameshinikiza halmashauri ya bandari KPA kuhakikisha kuna vifaa vya kutosha vya kupakia na kupakua mizigo katika bandari ya Lamu ili kurahisisha uchukuzi katika bandari hiyo.
Meli ya CMS MG Kebu kutoka nchini Saudi Arabia imewasili na kontena 273 za mizigo katika bandari ya Lamu. Mizigo hiyo inatarajiwa kupakiwa kwenye meli ya Zanzibar kuelekea nchini Zanzibar, biashara inayofahamika kama meli kwa meli. Upakuaji wa mizigo kutoka meli ya Kebu hadi katika gati la bandari unafanyika kutumia kreni za meli ambazo hutumia muda mwingi ikilinganishwa na kreni za gati.
Tunafurahika na port ya Lamu kwa sababu ni kubwa, lakini tunakuwa disappointed na upande wa machinery za poti hapa, na mpaka sasa inabidi tunatumia mashine za meli kushukisha container ambao productivity yake inakuwa polepole sana kulingana na hizi harbor crane ambao zipo hapa Port of Lamu, ambao zote mbili hazifanyi kazi. Tumesikitika sana, tumewaambia kutoka wiki iliyopita kwamba sisi tunakuja na meli hapa na walikuwa wawe tayari. Kwa mujibu wetu sisi tulikuwa tunajua tutakuja kufanya kazi kwa shifti moja ama mbili, ikiwa sana kama masaa 10 hivi ndio tushamaliza hii kazi.
Bandari ya Lamu ina kreni mbili za kupakia na kupakua mizigo ya meli maarufu kama harbor cranes ambazo hazifanyi kazi kwa sasa. Mashini za RTG mbili zinazotumika kupanga kontena za mizigo katika yada kwenye bandari ndizo zinazofanya kazi.
We are using our cranes. This is not so good because this is our machinery which can be damaged a little bit. I mean, broken. It's better to have permanently gantry cranes here who will do, they will work much faster. No, no gantries. Gantries should be. This is much better, easier. A lot of more people will have job. More people will be happy. And you think they go over all this cargo will be changing so fast, faster, and you'll have more profit.
Meli nyingi zaidi zinatarajiwa kutia nanga katika bandari ya Lamu, huku tayari halmashauri ya bandari KPA ikiahidi vifaa vingi zaidi vya kupakua na kupakia meli katika bandari hiyo.
Sasa saa hizi tuna expect meli mingi sana. Vile vile tunatarajia meli zingine ambazo zinakuja zinabeba mtama, kuna zingine zinabeba lithium, kuna zingine zinakuja na scrap metal. So tuko na meli nyingi ambazo tayari wameshatupatia notisi kuwa watakuja. Tuna expect equipment zetu kuanzia mwaka ujao hapo mwanzoni. Tuna expect equipment mpya kuwa imeletwa hapa ya kupakua mizigo inakuja hapa poti ya Lamu.
Aidha, maafisa usalama wameimarisha usalama wa kutosha katika bandari ya Lamu ili shughuli za bandari zifanyike pasi kutatizika.
So tunaambia wenye meli, wenye wanafanya biashara za kusafirisha bidhaa majini, waendelee kukuja katika bandari yetu ya Lamu, sababu tu wenyewe tumehakikisha kwamba iko na usalama wa kutosha, na katika bahari zetu pia kuko na usalama wa kutosha. So wasiwe na wasiwasi, waje na waje kwa wingi.
Muda mchache huchukua kreni ya gati kupakia na kupakua mizigo kutoka kwenye meli ikilinganishwa na kreni ya meli, huku mawakala ama wahusika wa meli wakitoa wito kwa serikali ya kitaifa kuboresha miundo msingi katika bandari ya Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.